Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo tunakwenda kuutazama msimamo huu kwa sababu tunashuhudia mechi zinazochezwa kwa sasa zinavutia, hususan vilabu vinapokutana na kutoa ushindani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unaofuatilia mpira wa Tanzania, bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie msimu wa mwaka 2023 2024, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka bingwa na kubeba ubingwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League? Na msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Kumbuka timu zinazoshiriki ni timu 16. Tunaenda kuanzia ile timu inayoburuza mkia mpaka timu ambayo ipo kileleni. Klabu inayoburuza mkia, yani nafasi ya 16, ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wakiwa wamecheza mechi 12, wana alama 5 zinazowafanya kuburuza mkia. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 11, wana alama 9 zinazowafanya kuburuza mkia nafasi ya 15. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, wakiwa wamecheza mechi 12, wana alama 13. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 13, wana alama 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 12, wana alama 13 wakiwa nafasi ya 12. Na klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wa Jelajela wa kutokea Mbeya, wakiwa wamecheza mechi 13, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Na nafasi ya 10 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 12, wana alama 15, wapo katika nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 inakamatwa na klabu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo tunashuhudia Dodoma Jiji Football Club wamecheza mechi 12 wakiwa na alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 8. Na nafasi ya 7 ni Coastal Union Football Club kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wana mangushi yao wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16, wapo katika nafasi ya 7. Lakini nafasi ya 6 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 17, wapo katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Kinondoni Manispaa KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 13 wana alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ama top 4, Big 4, basi nafasi ya 4 inakamatwa na Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wapo katika nafasi ya 20, wapo wana alama, wamecheza mechi 13 Singida wakiwa na alama 20 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba amecheza mechi 9 akiwa ameshinda mechi 7 na kudraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 21 na yeye kuruhusu mabao 11. Goal difference ya Simba ni mabao 10. Simba ameweza kupata alama 22 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Young Africans ama Yanga, bingwa mtetezi wa kombe hili, akiwa amecheza mechi 9. Yanga Sports Club ameshinda mechi 8, hajadraw mechi hata moja, amepoteza mchezo mmoja, amefunga mabao 26 na yeye kuruhusu mabao 5. Goal difference ni mabao 21. Yanga ana pointi 24 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini anayeongoza ligi ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam Amecheza mechi 12 akishinda mechi 9, ndio klabu ambayo imeshinda mechi nyingi. Amedraw mechi moja na kupoteza michezo miwili. Azam amefunga magoli 31, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi huku wao wakiruhusu mabao 10. Azam wana alama 28 zinazowafanya kukaa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Tofauti ya Azam na Yanga na Simba, basi Azam yeye amecheza michezo mitatu zaidi ya mnyama Simba na Yanga Sports Club, ndio maana yupo kileleni. Kama Simba atashinda viporo vyake na Yanga kushinda viporo vyake, basi kwa upande mwingine msimamo utabadilika. Nenda eneo la comment kutoka jinsi ambavyo msimamo upo kwa sasa, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.